Habari habari jamani, kuna hii habari nyingine ninaweka link ya video muweze kuona hiyo video, huyo mtoto alivyokufa. Mtoto wa miezi 17 alikuwa anabakwa, miezi 17, yaani mtoto wa miezi 17, mwaka mmoja na miezi 5. Hii imetokea state ya Kentucky. Kuna huyu mama, yani ni binti mdogo tu wa miaka 21, alizaa akiwa na miaka 20, akiwa na miaka 19. So huyu binti sasa ambaye ana miaka 21, mtoto wake alikuwa na miezi 17. Kwa hiyo unaweza kuona alikuwa amepata mtoto akiwa na miaka 19 na miezi. Huyu binti inasemekana alikuwa na ile ana addiction either ya madawa au sijui nini, yani kuna addiction alikuwa nayo. Sasa alikuwa anampeleka mtoto wake hizo sehemu ambazo anaenda kutumia madawa, alikuwa pia anamuuza mtoto wake, inaposemekana alikuwa anamuuza mtoto wake kwa wanaume. Mtoto wa kike wa miezi 17. Naweka kwenye comments, naweka link ya hiyo video, nitatag hiyo page, mtaenda kumuona huyo mtoto alivyo mdogo, mtoto wa miezi, ana mwaka mmoja na miezi 5. Huyo mtoto katembea na wanaume sita, wanaume watu wazima sita wamemuingilia yule mtoto, walikuwa wanamfanyia vitendo vya mapenzi. Wenyewe wanasema yani hao wanaume walikuwa na SA mtoto. Sasa huyo mtoto alipata majeraha makubwa sana. Alipopata majeraha makubwa, kuna kama kaka wa mwanamke, kaka wa yule mama ambaye ni mjomba wa mtoto, alienda kuripoti polisi, akasema anahisi mtoto ana SAwa. Nadhani mnanielewa, sitaki kutumia nani TikTok wasije wakashusha video yangu. Kwa hiyo alivyoenda kuripoti kwamba mtoto anaweza akawa ana SAwa, alivyoenda kuripoti mtoto akaja kupelekwa hospitali. Alipokuja kupelekwa hospitali alikuwa na majeraha makubwa. Kwa hiyo mtoto akakaa hospitali kwa miezi kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana. Hiyo imetokea mwaka jana, lakini hukumu imetoka mwaka huu. Mwaka jana mwezi wa 3 mtoto alikaa hospitali kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, tarehe 30 mtoto akafa. Yaani hospitali walijitahidi kufanya kila juu chini, lakini ikashindikana kumuokoa. Mtoto akafa. Wanasema alikuwa tayari alikuwa anabakwa huku anapigwa, yani huku kichwani, huku ndani kwenye ubongo, mtoto alipata majeraha kwenye mwili huku mpaka sehemu za siri, mtoto alikuwa na majeraha. Sasa alafu mtoto alipokufa hiyo tarehe 30 ndo mama yake akawa amekamatwa. Mama yake alipokamatwa kuhojiwa akawa anakataa, lakini ikaja kusemekana kwamba alikuwa kwa sababu alikuwa na hizo addiction. Unajua mtu ukiwa kwenye addiction hizo, yani mtu akiwa anataka madawa anaweza akatoa chochote, hata mtoto wake anaweza asimjali ili tu apate madawa. Kwa hiyo walivyomfanyia ile sasa, mtoto walimfanyia uchunguzi wa zile kuna nani za kiume, mbegu za kiume zimekutwa kwa mtoto, zikachekiwa DNA, ni wanaume sita jumla ambao walimuingilia huyo mtoto, ni DNA tofauti sita ambazo wanaume hao watu wazima wanasema ni pedophiles, walimuingilia huyo mtoto wa miezi, wakawa wanamfanyia hiyo vitendo kwa siku tofauti tofauti, ila mama mtu ndo alikuwa ameruhusu kwa ajili ya kupewa hela, aidha akanunue madawa au kupewa madawa. So hukumu imetoka, huyo mama sasa hivi anahukumiwa, ana charges hizo za child neglect, kumwacha mtoto na Mauaji hayo ya mtoto, japokuwa hajaua yeye ile direct, lakini anachajiwa na ile kumsababishia mtoto kuuawa. Kwa hiyo ana miaka kadhaa jela, ana miaka mingi yani amewekewa, ana charges nyingi sana na hiyo kesi. Lakini nimehuzunika jamani, yani ukiangalia picha ya huyo mtoto, hebu angalieni na nyie jamani, yako katoto eti kanabakwa na wanaume watu wazima tofauti sita jamani. Ni dunia. Wazungu wanakuwaga na vimambo vyao. Wazungu wanakuwaga na mambo jamani, wanakuwaga na mambo hayo. Mungu atusaidie.